Hiyo Chale alimwamsha na uchungu mkali kwenye kifundo cha mguu wake wa kulia. Alipoushika mguu huo alihisi kwamba alikuwa na joto la ajabu. Sikumbuki nikijikwaa wakati nilipokuwa nikitoka kwenye bwawa jana. Huu uchungu ni wa nini? Chale alijiuliza huku akisikitika kwamba mguu huo ungekwamizia harakati zake kada kwa kada. Chale alipotoka kitandani polepole, alijikokota hadi sebuleni ambapo alichukua bilauri na kujimiminia maji ambayo yalikuwa yametiwa kwenye buli maalumu. Alipiga mafunda mawili ya maji hayo kabla ya kichefuchefu kumvamia. Aliacha kuyanywa maji na kurudi kitandani. Huko alijilaza akitumaini kuwa kiredio cha baba yake kingefanya uungwana wa kuwapa fursa ya kupata muda zaidi wa kuendelea kulala. Kiredio kilimtii Chale lakini uchungu kwenye mguu wake uliongezeka. Uchungu huo ulipandisha kiwango cha joto mwilini na kichwa kilianza kumuuma huku kijasho chembamba kikimtiririka mwili mzima. Aliuguna kwa uchungu.
Thenashara asubuhi ilimpata Chale akigaragara kitandani kwa maumivu ya kukata ini. Mguu wake sasa ulikuwa umeanza kufura kuanzia kwenye kifundo kuelekea kwenye goti. Alishangazwa na kuenea upesi kwa kufura huko. Moyoni alijiambia kwamba hata wakati alikuwa akianguka na kuumia akiwa mchanga, hakupata kufura namna hii. Alianza kujidadisi kuhusu kiini cha hali hiyo. Ama niligonga kwenye jiwe wakati nilipokuwa nikitoka kwenye kidimbwi baba alipokuja? Au niliumwa na konokono? Lakini hao konokono wanatoka wapi? Kwa nini hawakuniuma wakati wote huu ambapo nimekuwa nikiogelea kwenye bwawa hili? Kwa nini hawakuwauma wengine? Wangekuwa hapo hao konokono si akina kaka wangekuwa wameambukizwa kichocho. Sasa nitawaambia nini wazazi wangu? Mara zote wao huniambia nijihadhari. Hata walikuwa wameniambia kwamba ni mapema mno kwa mimi kuanza kushiriki uogeleaji. Mimi mwenyewe niliwaaminisha kwamba mtu huanza kukikuza kipawa chake kuanzia utotoni. Niliwaambia kwamba safari ndefu huanza kwa hatua moja. Haifai mja kuifukia talanta yake. Sasa haya ndiyo matokeo. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Naona dunia inanifunza. Chale alijisemea kwa uchungu na jitihada. Alikuwa anaendelea kuzungumza na nafsi yake aliposikia kiredio cha baba yake kikitoa sauti. Alijua kwamba baba yake angewaita kwa sala ya asubuhi.
Leo ilikuwa zamu yake ya kuongoza sala. Aliulaani uchungu uliokuwa kwenye mguu wake. Ingawa alikuwa amepanga kutia saamala, alijua kwamba uso wake ungemsaliti. Hakutarajia macho ya kipanga ya baba yake na ya mama yake yashindwe kung'amua mabadiliko yoyote usoni mwake. Kama walivyozoea kusikia kutoka kwa ndugu yake, kutoka kwa ndugu zake, wazazi wake walikuwa na uwezo wa kuyaona mambo hata kabla hayajatokea. Chale alijikokota hadi sebuleni. Aliketi kabla ya yeyote katika aila yake kufika hapo. Alikalia kochi lake la kawaida. Moyo ulimdunda alipomwona baba yake akiingia sebuleni. Kama alivyokuwa ametabiri, macho ya baba yake yalipenya hadi moyoni mwake. Yalimpekua Chale kuanzia utosini hadi wayoni alikuwa akiwa pale alipokuwa ameketi. Yalipotua kwenye mguu wake wa kulia, yaliganda hapo kama barafu.
Chale aliuhisi mtazamo wa baba yake lakini hakuinua macho yake kumtazama. Tangu kisa cha siku iliyotangulia kule bwawani, Chale hakuwa na ujasiri wake wa kawaida na kutangamana na baba yake. Alihisi kwamba yeye ndiye aliyekuwa chanzo cha wale mifugo kuvamia shamba la jirani. Alitarajia kuambiwa kwamba alikuwa amewazuzua wenzake kwa ule ucheshi wake na kuwasahaulisha jukumu lao. Mzee Jibril aliuona wasiwasi uliokuwa kipajini pa mwanawe. Moyo ulimtuma kumuuliza kiini cha wasiwasi huo, lakini alijiambia kwamba wakati wa hayo bado ulikuwepo. Walihitaji kuanza siku kwa dua, si kwa kesi.
Kipindi cha sala kilikuwa kifupi. Ni kana kwamba wazee wa Chale walijua kwamba Chale alikuwa anabeba mzigo mzito. Baada ya sala, Mzee Jibrili alimuita Chale na kumtaka amsogezee kile kiredio chake. Hapo Chale alitanabahi kwamba siku yake ya 40 ilikuwa imefika. Aliinuka polepole akitumaini kwamba baba na mama yake wasingegundua tatizo lake. Hata hivyo, walisema wasemao kwamba uchungu wa mwana aujuaye ni mzazi. Mzee Jibrili aliutambua mara moja mguu wa Chale ulikuwa umevimba. Jibrili alimwashiria mke wake kwa jicho autazame mguu wa Chale. Bi Pili alimwangalia mwanawe kwa macho yaliyojaa mshtuko. Jamani, Chale, mguu una nini? Mzee Jibrili na mkewe walitazama kwa pamoja kana kwamba walikuwa wamefanya mazoezi ya kauli ambayo yangemtolea mtoto wao. Chale aliwatazama wazazi wake tu. Hakuwa na la kuwaambia. Angewaambia nini na wakati ambapo waliwatamkia neno alamsiki. Usiku wa kuamkia leo alikuwa mzima kama kigondo. Angewaambia nini? Na alipoaga kwenda kulala alijawa na bashasha na ucheshi wake wa kawaida. Maskini Chale, walikuumiza kwenye hiyo michezo yenu? Ama ni yale mawe unayopanda kiwatangazie au wenzako hizo habari zako? Mamake aliuliza maswali bila kumpa mwanawe fursa ya kuyajibu.
Mama na baba, alisema Chale huku mishipa ya damu ikionekana usoni mwake. Kutokana na uchungu aliokuwa nao, mimi sikuumia. Nimeamka usiku na kuhisi uchungu kwenye kifundo cha mguu. Baadaye mguu ulianza kufura hadi kufikia kiasi hiki. Bi Pili aliukagua tena mguu wa Chale kuanzia kwenye kifundo hadi kwenye goti. Alikishika kifundo na kukitomasa.
Karibu Chale afyatuke kama mshale kutoka kwenye kochi alilokuwa amekalia. Ouch! Ouch! Chale alilia kwa uchungu. Mama mtu alimchukua mwanawe na kumlaza kwenye kochi refu. Yeye na mumewe waliukagua mguu wa mwanao tena kwa muda huku wakitazamana kwa hofu. Ingawa Chale anasema kwamba hakukanyaga wala kugongwa na chochote, nahisi kwamba uvimbe huu si wa kawaida. Uvimbe huu umeficha jambo ambalo sharti ligunduliwe na kushughulikiwa upesi. Bi Pili alikatiza kauli yake ghafla.
Tufike pale.